Shukuru Mungu sababu nilipokaa pale nilikuwa nawaza hivi, niende nisiende? Shetani anasema usiende.
Hey, na shetani yumo humo kwenye akili yako, akaa nakwambia usije.
Ila
Hey, shetani mjinga kweli.
haya, nilipowaza hivi mpaka nikaamka tu ili niamke, sababu nilipolala usingizi, kuna mtoto wa shemeji yangu alikuwa akaanza akanaumwa, akaanzia mkono, akaumwa mkono, akaanza mkono wa pili, akaanza miguu, akaenda hospitalini akaumwa. Alipotoka hospitalini akaenda nyumbani, lakini sasa hivi mpaka bado kutembea tembei vizuri. Na mimi nilipoanza usingizini nikaanza mkono nikaumwa, nikasema kwa jina la Yesu, kwani mkono niuma hivi? Ni ugonjwa gani unatokea hivi? Ukaanza mwingine, kidole tu kimoja, kwani kinaniuma kidole? Kwa jina la Yesu. Yaani mkono wote ukaanza tena kuuma. Nikamwambia Mungu, niponye, usio ugonjwa kama huu uliotokea hivi, kwa nini unatokea hivi? Naenda na kukushukuru Mungu wangu, nisaidie niponye. Na Mungu akafanyeje? Akanisaidia kweli, nikaponeka kabisa. Niko mzima, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa afya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili namshukuru Mungu kwa kunileta kwenye madhabahu hii. Najua ni mahali sahihi. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa mafundisho yako.
Amina.
Maana kupitia mafundisho nimemwona Mungu pakubwa sana. Japo nimepita katika changamoto mbalimbali nzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, unapopita kwenye changamoto yoyote ile au jaribu lolote ile, ujue mbele yako kuna neema kubwa na mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho kimesaidia ni sehemu ambayo hii madhabahu, maana tukisema madhabahu iko sahihi maanake ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Imesaidia sana, yani ile kuhudhuria mafundisho na kufuatilia mafundisho, yani nimemwona Mungu pakubwa sana, na kupitia hayo majaribu kushinda, manake kutokana na mafundisho ya mahali hapa. Kila ninapotatizika, yani nikisikiliza tu mafundisho napata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimemwona Mungu pakubwa pakubwa sana juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyosema hivi, yani nimepita katika mazingira magumu sana ambayo yani hata kuelezea ni vigumu sana. Kitu cha kwanza nimefika hapa kama nilikuwa siko kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea huko tulikuwa tunafunga sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu uliyefika mahali hapa, ila mimi nashangaa vitu ambavyo vinatokea hivi, yaani hivi vitu ambavyo vinatangaza mchungaji hapa, kwa vitu ambavyo vinafanyika hapa, vitu vikubwa visingekuwa vinatokea kabisa, ila naumia. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia kama mimi naumia sana. Kwa sababu gani? Tulikotoka hatukupata vitu kama hivi tunavyojifunza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tunieleweke hivi, ni ushuhuda ila unaoendana na maonyo. Maana nimekaa chini, unapofika mahali hapa inatakiwa ufuate kitu ambacho kimekuleta, unasikiliza, unaondoka, unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie utakuwa juu, hakuna kitu ambacho kitakachokushinda. Yaani nimefanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya kufuatilia mafundisho ya madhabahu. Yaani vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana baba. Yaani nimeenda nyumbani, najua siku ile yaani nina furaha na sina hata kuongea sina, ila Mungu tu anisaidie. Nimeenda nyumbani wanashangaa. Maana nilipofika mahali hapa nilimsihi Mungu sana, nikasema Mungu, nataka niokoke upya. Ila niliokoka mwaka 2003 mwezi wa kwanza. Ila nilipofika mahali hapa nikasema niokoke upya.
Maana ya kuokoka upya, unapofika mahali hapa, yaani ukubaliane na maono ambayo yako mahali hapa, yaani ile itikadi ulizotoka nazo kwenye dini, yaani uziache. Ukija mahali hapo useme nimeokoka, yaani uokoke upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana niliyekuja na wewe leo, naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu pia kupitia mafundisho ya mahali hapa, kile kinachofundishwa, nimekuwa mtendakazi wa mitaani. Nikimleta tu mahali hapa akijifunza, kwa kweli anapokea uzima na anaendelea vizuri na maisha yake yanaendelea vizuri. Shuhuda mkubwa sana, maana kupitia hii madhabahu ndio maana naongea huku moyoni nimejaa furaha. Mungu amefanya vitu vikubwa nilivyojitoa kwa njia hiyo, kwa njia yoyote ile. Aidha ni gharama, mtu ameshindwa nauli kama naumwa, yaani nafanya juu chini, lakini kupitia hiyo somo mchungaji alifundisha kwamba inataka sisi tuwalete watu kutoka huko, tuwalete ufalme wa Mungu. Watu huko nje hawana majibu, ila sisi inataka waone tunavyoishi, tuwashuhudie waje. Na kweli namshukuru Mungu sana kupitia hilo watu wamefunguliwa, japo wengine baba watakuja. Kuna kijana mmoja nilimleta hapa, alikuwa amejaa tumbo, alikaa pale, wamemaliza mali zao zote, nikamuita, japo yule kijana wakati namshuhudia alinichukia sana, yaani vile naongea, yaani alikuwa ananikasirikia sana. Sasa hivi baba nakwambia amefunguliwa, amepona. Akasema ndio yule mtu wa Mungu yule. Sasa mbona aliniwekea tu mkono, akuomba tu sana kama wengine wanasema baba katika jina la Yesu toka pepo nini nini nini. Unaona? Sasa mbona yeye aliniwekea tu mkono, nimepona. Nikwambie baba, yule kijana amepona, na mpaka sasa hivi waliweka sherehe.
Amina.
Ukasema umekosea, ungekuja kushukuru sehemu ambayo umepona. Sasa unaenda kuweka sherehe huko eti kwa sababu umepona. Tumbo lote lililojaa likawa limeisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio kazi watu wa Mungu ambao ndio tumeitiwa sisi. Tunapojifunza hapa itakuwa tupeleke huko nje, na Mungu anafanya vitu vikubwa sana tukifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru jambo lingine, mchungaji, nilikuja kukwaga hapa kipindi hicho mnaenda msibani kule Tanga. Kweli namshukuru Mungu sana kupitia hii madhabahu. Mimi nazidi kushukuru kupitia, nikisema madhabahu maana yake ni mafundisho. Yaani mafundisho ya mali hapa. Na ulisema neno moja mchungaji, mtu wa Mungu, kwamba tunavyofanya hivi na nyie mtafanya hivyo hivyo. Yaani tulivyojenga, yaani ujenzi huu mimi nimeshangaa. Tumezoea sisi huko tunaona wanasema hamna kutoka. Yaani wote unaofundisha mtu wa Mungu. Yaani ndio tulikuwa tunafanya. Hamna kutoka huku humu ndani. Yaani mpaka mtoe. Yaani jamani wengine tumeteseka ila tunashangaa kama neema hii mtu anaichezea. Mimi nashangaa. Kwa kweli tumeteseka wengine. Yaani ilikuwa hamna, kama hujatoa wanakupangia wewe una uwezo, wewe unatoa shilingi 50,000, wewe 20,000. Yaani kile ambacho anakufundisha mtu wa Mungu hapa ni sahihi, wala ongopi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nilimwaga mtu wa Mungu hapa kama anataka niende, kweli niliondoka hapa. Namshukuru Mungu, nilifika kule salama Mbeya. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, japo jina sijajitaja. Sitaki nitaje jina maana nilikuja kushuhudia hapa baba. Nilikutana na upinzani mkubwa sana. Sitaji jina. Mimi naitwa mtu wa Mungu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko nikisema wanasema tumesikia ushuhuda wako bwana. Nasikia eti mambo ni mazuri sana. Namshukuru Mungu sana mtu wa Mungu. Kupitia mafundisho nayofundisha mahali hapa. Nilivyoenda Mbeya manake nimefanya vitu vikubwa sana nyumbani.
Amina.
Wanashangaa. Nimejenga nyumba ya vyumba 8 ya kupangisha. Hivi ndio namalizia, naona wako wanapiga bati saizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa nilikuwa nakuja tu mbele napita natoa tu sadaka shukrani tu. Yaani kupitia mafundisho nashukuru Mungu sana. Yaani kijijini kwanza miezi hii kama hii wanashangaa kwamba watu wamepata hela wapi? Hamna.
Machi.
Naona huyu ni mchawi tu amejiunga huko na Freemason. Aweze kajenga nyumba kubwa kama hii na miezi hii migumu hii.
Nikasema jamani, muaminini Mungu. Unajua sisi tuko baba, sisi tunajua kuomba sana, ila tuamini. Mimi nimewaambia mimi siombi, ila naamini sana katika neno. Namwamini Mungu sana. Na katika kuamini nimeona vitu vikubwa sana, na kupitia mafundisho haya yametupa ujasiri wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine, nashukuru Mungu, huyo ambaye alikuwa anashuhudia mara ya kwanza baba ni mke wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Yuko
Huyu alikuwa anashuhudia, nadhani alikuja, sikumwambia kwamba bwana katibu huyu alikuwa anamsema Mnyakyusa.
ngoja ndio mkeo.
Huyu ni mke wangu, tumefunga naye ndoa mwaka 2007.
Amina.
Tuna watoto watatu.
Watatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninavyosema hivi wapendwa, kweli nimepita kwenye changamoto kubwa sana. Yaani nilipofika hapa ilikuwa vita vikali mno, mpaka niliamua kwamba sikumwambia, ila nataka nimwambie sasa.
Leo chukua ujumbe huu.
Leo nataka nimwambie. Abebe ujumbe huo kwamba mimi mpaka niliamua kwamba nioe mke mwingine.
Ulitaka kumwacha.
Nilitaka kumwacha. Sababu ambayo nilitaka nimwache, toka nimefika hapa ilisababisha, ilikuwa kama ndo adui.
Yeye ndiye akawa mpinzani.
Yeye akawa mpinzani. Nimefika kwenye madhabahu, mimi yule mchungaji simuelewi. Mbona naombea tu watu wanadondoka, wanawabebea, wanawapeleka kwengine.
Yuko hata asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Ninavyoongea hivi, yaani baba, sio unaona mimi.
Vizuri kabisa. Na mama amekaa vizuri.
Yaani hapa alikuja kutubu mwenyewe. Tuliomba maombi moja, siku moja hapa tuliomba ile kwamba yaani maamuzi unayoamua sasa uangalie na matokeo ya kesho. Unaona? Tulivyoomba kweli mimi nikaendelea kuomba. Ila akija akisema ndio nikasalimie nyumbani, kweli mimi nilikuwa natoa nauli. Akifika nyumbani anasema mimi huko siendi. Yaani kama ni kuoa oa, ila siendi. Ila nilikuwa hivyo hivyo.
Akawa ametoa na idhini kabisa uoe.
Sasa nikawa naumia watoto pia, nilifunga ndoa. Mara ya kwanza nikaacha. Akaenda tena mara ya pili. Akasema mimi siendi. Wewe ndiye, mbona hapa tuko vizuri, kule nyumbani tulikuwa hatuna amani. Sasa tumekuja hapa tunafurahi, Na pia watoto ni wazima. Mtoto nashangaa hata dawa hanywi. Mimi nikimwekea tu mkono, nikimwombea mtoto anapona.
Mpona.
Unaona vitu hivi? Nikamwambia sasa hivi vyote hivi nataka tuvipoteze mke wangu. Unaonaje tukatulia tu hapa? Akasema mimi kule nyumbani tumejenga hatujakaa sijui nini. Nikasema sawa, napo hapa tutajenga tu. Mungu aliyetusaidia kupata zile fedha kujenga kule, na ndio yule yule yeye anasema ni jana leo hata milele, asiyebadilika.
Hata asiyebadilika.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sikumwambia uje utubu.
Akaja mwenyewe.
Mara ya pili alipokataa, mimi nikawa naendelea, ndio nikagaidi sasa kwamba bora nioe tu, ila watoto ndio wananiumiza sasa, kwamba hao watoto wangu simameni mimi,
Watoto wake.
watoto wangu simameni,
Watoto wake na
watoto wangu. Nashukuru Mungu sana. Mtoto wa kwanza yuko na 7, wa pili yuko na 3, wa tatu yuko chekechea saizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila sasa mpaka leo hii nilikuwa nawaonyesha watu pale kwamba cheti cha ndoa bado natembea tu nacho, ila nitakuja nibariki tu, najua bado ule ujinga utoke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli alikuja mwenyewe hapa mbele kutubu, sikumwambia uje uende ukatubu, akaja mwenyewe kujiunga kwaya hapa.
Haleluya.
Sikumwambia kajiunge kwaya, ila ilikuwa yale mafundisho ambayo alikuwa anafundisha mchungaji ilikuwa kama ni majibu. Kila ninapokuja yeye nakutana na majibu yangu kila ninapohudhuria. Ila nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe unayekosa Alhamisi na Ijumaa, yaani umepoteza vitu vikubwa sana. Nakupa pole kama unasema utasikiliza kwenye redio, endelea kusikiliza kwenye redio, lakini ni tofauti kuomba wewe mwenyewe kwa kinywa chako kuliko kusikiliza kwenye redio. Imesaidia sana mimi. Unaona? Imesaidia sana. Hao hao wanajeshi.
Kumbe una wanajeshi njoo. Hawa hawaimbi kwaya lakini.
Huyu ndo anaimba kwaya vizuri.
Huyu ndiye anaimba ya vijana, ya watoto.
Na huyu hapa.
Na huyu anaimba kasoro huyu.
Kasoro huyu naye anaimba, lakini naona anaweza kafanana na mimi, ajui sana kuzungumza.
Amen. Amina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watoto ndio walikuwa wananiumiza sana, kama Mungu wangu, umenipa watoto wa kiume wazuri, nani atawalea hawa watoto? Aka kwamba nilikuwa namuomba sana mke wangu, kama mke wangu aka katoto kangekuwa hapo angalau, na mimi nikaomba mwili usinisumbue, nikakaa hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu saidia kupitia mafundisho ya hapa. Mimi nasema mafundisho, kama ni kuomba tumeomba sana, ila mafundisho chakula kilikuwa hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu Baba, sasa ni amani. Mke wangu anampenda, ananipenda.
Amen. Amina.
Kila anachosema nakisikiliza. Na hakuna kitu tukawa tumenanilia hapo katikati, nikaona hamna, nikakibeba kile kitu japo sikumwambia, nikakipeleka sehemu ambayo alisema upeleke, nikapeleka kwa ndugu zake, ila sikisemi, ila yeye ndo anajua.
Amina. Amina. Haleluya.
Mbarikiwe sana.
Amina. Haya.
Kwetu ni Kyela, maanake mimi kama naenda nyumbani mpaka kupita ile boda ya Malawi ndo nakuja kwetu kutoka Mbeya mkoani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanyakyusa wote Kyala wasajege. Wanyakyusa Kyala tufigwe.
Ya. Tufigwege.
Kyala tufigwege. Ontwa Yesu nikigwege. Namshukuru sana Mungu, nimepata na kaka yangu yuko pale Mwangego, tuko wilaya moja pale Kasoro kijiji.
Ndaka fija. Amina. Amina.
Mbarikiwe na Bwana sana.
Amina. Wamo wengi humu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Felista. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na ninamshukuru baba yangu wa kiroho. Hakika ameletwa Kahama kwa kusudi maalum. Somo la Jumapili lilikuwa linazungumzia hofu. Kwa kweli alinigusa mwanzo mwisho mpaka nikawaza hivi alikuwa ananiona? Wakati natoka nyumbani na karibia lami pale, nilipigiwa simu, nilitumia tafadhali nipigie kama tatu, nikazipuuzia. Waliamua wapige simu kutoka nyumbani, ndo navuka lami pale, wakanipa taarifa mbaya, wakaniambia mjomba wako anayefuatana na mama yako amefariki. Lakini nikasema sirudi nyuma, bali nasonga mbele. Nilizima simu ili nisipatikane, nikaingia ibadani. Wakati naingia ibadani, baba, nilikutana na somo ambalo linazungumzia hofu, na vipengele vyote ambavyo alikuwa anavielezea baba, vyote nilikuwa navyo. Hakika nilisema leo somo hili ni la kwangu na nimefunguliwa. Cha kwanza nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Siku nilikuwa ninaona kama vile zinaenda nyuma zinarudi, zinaenda mbele zinarudi nyuma. Na wakati mwingine nilikuwa ninawaza nifanye nini, mbona kazi za kufanya sioni? Lakini nikitazama wengine wanafanya kitu na wanatoboa, sasa mimi mbona sioni cha kufanya? Nilipata mtaji mara ya kwanza, nikaendaenda kidogo nikautumia wote ukaisha. Nikawa na uoga sasa wa kufanya kitu, nikawa na hofu, nikawa ninawaza nifanye nini. Nikaja nikapata tena mara ya pili, nikauleta kwa mtu wa Mungu akauombea, nikaendaenda tena nikautumia wote ukaisha. Sasa nikawa na ile hofu sasa ya kuthubutu kufanya kitu, ninawaza nifanye nini, mbona wengine wako vingine na mimi niko vingine. Lakini ninashukuru Mungu kwa temu nyingine tena nilipata mtaji, nikaja kwa mtu wa Mungu. Kuna kitu alitamka siwezi kukisema, ila baba ninashukuru.
Amina.
Na pia nashukuru sana kwa somo hilo la Jumapili, nadhani nilifunguliwa, maana vipengele vyote ulivyokuwa ukivielezea kwangu nilikuwa navyo.
Amina.
Mwili kuwa na viupele kama wakati wa baridi, hata kama ni wakati wa joto ninakuwa na baridi. Mwili wa kwanza, yani nywele zinakuwa zina kama vile zinapigwa upepo, hata kama hakuna kitu chochote.
Ndio maana umeamua kufunga kitambaa.
Hapana baba.
Ah, hujasuka eti. Ah, mwambie mume wako akupeleke saluni leo.
Amen. Lakini ninashukuru.
Utanipa namba yake ya simu nimpigie.
Amen.
Haya.
Lakini ninashukuru Mungu, vyote alivyokuwa akivielezea hakika vimetoka, na nimekuwa na tumaini tena, nimerudisha furaha. Hata mamangu akiroho pale ananitazama, alikuwa ananiambia kuna kitu unanipita, ila naomba ukitoe.
Amina.
Nikawa ninamwambia mama hamna, akaniambia mimi ninakuona, naomba ukitoe. Lakini sikuweza kumwambia hata siku moja kwamba mama mimi nina 1 2 3, lakini yeye alikuwa ananiona katika ulimwengu wa roho. Mamangu, nashukuru sana.
Amina.
Barikiwe wana wa Mungu.
Unaona aibu ya nini? Haya, ongea sasa.
Namshukuru Mungu. Yaani mimi cherehani zangu zilikuwa zinaharibika kila siku na kuvunja sindano. Yaani fundi ukimleta anatengeneza mpaka akili inakwama. Sasa unajiuliza hii cherehani ina matatizo gani? Lakini maombi ya mtu wa Mungu kutumia nguvu ya kinywa, nilipata kuomba na kuanzia sasa hivi cherehani zangu zinashona wala hazivunji sindano.
Amina.
Alafu kingine, yani mimi nilikuwa napenda kuangalia tamthilia season, yani namaanisha wanaoangalia season.
Wamo wengi humo.
Yaani nilikuwa na uwezo wa kuangalia season kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 9 au saa 10 ndo nalala. Sisikilizi kafundisha mtu wa Mungu wala nini. Yaani nikitaka kuomba ili Mungu asimamie nyumba yangu na ndoa yangu, mimi naomba season itoke wiki ijayo ili nipate kuangalia. Umeona? Nikiomba nakumbuka season, nakumbuka watu wa kwenye tamthilia ndio nawakumbuka. Hakuna tamthilia ambayo sijawahi kuiona. Naweza nikaja Alhamisi kwenye maombi nikaomba, lakini kila nikiomba tamthilia zinakuja.
Wako wengine wanakuchungulia pale.
Kila nikiomba tamthilia ndo zinakuja kichwani. Siwezi kuvunja hata kama ni maombi gani. Vunja, vunja maadui zako. Mimi naomba season zitoke. Yaani mtacheka mkijua kwamba yani ni masiara. Nikitoka hapa nina shilingi 4000 napitia season zangu mbili, nikijua kwamba hivi nitaangalia season mpaka saa 9 ndo nitalala. Umeona? Na ni mke wa mtu nimeolewa, lakini mwanamume kalala, mimi naangalia season. Umeona? Yaani nakwambia mtu wa Mungu alipofundisha kwamba adui unaweza kukaa naye sehemu yoyote, lile somo ndo lilinifungua akili na ufahamu. Maana season nazipenda, hakuna kitu ninachokipenda kama season. Yaani niko radhi nisiemee mboga, ila nitenge hela ya season nipate kuangalia. Nikikosa nikakope. Umeona? Sadaka nitatoa, lakini season ni muhimu. Yaani sadaka ni ndogo, season sehemu yake ni kubwa. Umeona? Ila nikaomba Mungu pata kunisaidia. Namshukuru Mungu kuanzia siku hiyo ya maombi hayo nimefunguka.
Hatari sana.
Na somo la Jumapili la hofu, mimi nilikuwa naogopa hata kuja kumshukuru Mungu. Nilikuwa naogopa sana kumshukuru Mungu. Maana hizo hizo season zilikuwa na mambo mengi. Nilikuwa sina hata uwezo wa kusimamia hata familia yangu. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kila siku, kila siku ni magonjwa. Umeona?
Wewe uko kwenye season tu.
Mimi niko kwenye season. Yaani niko kwenye season tu. Hata kama nikiangalia season, nimeomba Alhamisi, nasema si nijisimamie. Lakini ukiomba, ukitaka kumwombea mtoto, season zinapita kwenye ufahamu wako wa akili. Sasa nasema jamani, hivi mimi nitakaa hivi mpaka lini? Mbona nashindwa kubeba familia yangu? Nitakuwa kila siku napita pale mbele kuombewa, na pale mbele kupita ni wageni. Sasa mimi mbona nimekaa kwenye hii imani? Imani wengine wanashuhudia, kwa nini mimi sipate kushuhudia na nikapata kujisimamia? Umeona? Toka nilipoacha season, mwanangu ameacha kuugua, ni mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Mungu kaniondolea hofu, nimepata kusimama hapa. Mbarikiwe wana wa Mungu.
Amina. Sio mnapewa taarifa. Kuna watu wanalala kwenye TV. Ngoja nimseme mtu mmoja. Nikamuuliza leo kwa nini umechelewa? Akasema tulikuwa tunaangalia tamthilia. Kachelewa kuamka, anaangalia tamthilia. Sasa kichwani humo kuna kitu, kumejaa tamthilia. Tunahubiri hapa, yeye analala na usingizi. Ukiona watu wanalala usingizi, ujue tamthilia hiyo imechukua nafasi.